A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi anazotumiminia kila dakika, kila sekundi tunayoishi fi hadha al-ardhi. Tunamwomba atujalie minashakirin ya Rabbi, atujalie ni katika wale wanaosikiliza maneno na kufuata. Atupe mwisho mwema ya Rabbi, tusiondoke duniani ila yuko radhi na sisi, ametusameh makosa yetu, ametukubalia madogo yetu tunayoyafanya ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Ndugu wapenzi, leo insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia tutazungumzia kitu kilichokuwa muhimu sana sana kwetu, fadhila na dawa ya hayo tutakayoyazungumza. Ni fadhila kubwa tukikumbushana, na ni dawa adhim kwa kila maradhi, kila mashakil, kila balaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia kitabu kilichokusanya yote tunayoyahitajia maishani mwetu leo hadi kesho akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, ndiyo risala yake pia hii ya mwisho, na Qur'ani ndio kitabu alichoteremshiwa yeye kutufunza na sisi na kututoa kwenye kiza ili twende kwenye nuru ya Rabbi. Mwenye kutaka faida basi ashikamane na kitabu cha Allah na ashikamane na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana ukisema unaamini tu Qur'ani hutaki mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa unajidanganya. Utakifahamu wapi kitabu? Mengi yaliyomo ndani ya Qur'ani hatuwezi kuyafahamu ila Rasul sallallahu alaihi wasallam alituelezea akayafananua vizuri tukapata kufahamu. Tukifanya mfano wa sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema asubuhi ni rakaa ngapi, adhuhuri ngapi, la asiri, magharibi na wala al-isha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufafanulia sala wenyewe ziko vipi, na wakati wenyewe pia ukapangwa ukawa ni wakati ambao haugongani, ukasema nimesali alfajiri sasa hivi, baada ya dakika 5 imekuja adhuhuri. Kwa hivyo bila ya kuyafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatupati faida, hatupati fadhila za Qur'ani. Ni kitabu kimoja kimekusanya mengi. Katika kitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala katuhimiza sana sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yeye anaanza kumsalia na malaika wanamsalia na sisi tukahimizwa. Yani hii ni amri tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kupenda kwetu. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fadhila kubwa kwetu na ni dawa kwetu kwa kila maradhi. Wengi wameizungumza kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na fadhila zake, lakini sio tukumbushwe mara moja, mara mbili, mara kumi. Kila mara twataka tukumbuke na tukumbushane. Ikiwa wewe unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda wengine wanaghafilika, wengine wanasahau, wengine hawajui. Kwa hivyo kila mara tunakuwa tukumbushane fadhila hii kubwa tuliopewa na dawa hii kubwa aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kasema, yule atakayenisalia sana nitakuwa naye peponi. Nani hataki pepo? Nani hataki kuwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam? Hatukumuona, lakini tunamtamani, tunatamani tuwe naye, tuingie naye peponi. Yeye ndio atakaye kutuombea kesho yaumul qiyama. Yeye ndiye atakayesimama akasema ummati, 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 hatosema familia yangu, watoto wangu, wake zangu, lakini ataugombania ummati wake wote. Kwa hivyo vipi sisi tusimpende? Au kumpenda ni kusema tu nampenda? Ukisema wampenda, wampenda, Lakini kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila dakika, kila mara, kwa kila jambo utakaloanza kulifanya baada ya basmala, ushasema bismillahir rahmanir rahim, umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ufanye jambo lako, uombe dua zako. Dua zako pia ili zijibiwe, msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuomba. Fanya istighfar. Unaweza kusoma majina ya Mwenyezi Mungu ukamlingania Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena ukamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ukaomba dua zako unazozitaka. Dua hazirudi, dua zitajibiwa, na mwisho baada ya kumaliza pia ukamsalia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni faida kwetu sisi, si kwake yeye. Na anapelekewa salamu fulani kakusalia, fulani kakusalia. Basi hupendi jina lako likatajwa kwake na ambapo hakukuona, akaambiwa huyu fulani amekusalia. Na wewe unapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika wanakusalia wewe mara 10, wanakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala usiweke hisabu ukasema 100, 200, 1000, 2000, la. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuwekei hisabu za neema zake. Maana amesema hata mkitaka kuzihesabu neema hamtoweza, la tahsuha, hamtoweza kuzihesabu neema zangu, anasema Allah. Kwa hivyo vipi sisi leo useme mimi 100 inatosha? Kwa mchana mzima unaweza kufanya hata 10,000, hata 1,000,000. Maana kila mara uko jikoni, uko naendesha gari, uko unatembea barabarani, uko unafanya mawalking, uko huzungumzi na mtu, ni nyumbani, ni kazini, ni kokote, lakini mdomo wako uroanishe kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ona vile Mwenyezi Mungu atakavyokukufungulia kila milango iliyofungika, kila dhiki zitaondoka, kila dawa utapata kwa kila maradhi. Kwa hivyo ndimi zetu zirowane kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kukumbuka aliyotufunza na tuyafuate. Haitoshi kuwa wewe utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam halafu hufuati yale aliyokufundisha, huyaachi yale aliyokukataza. Kuna mambo katufunza, kuna mambo katukataza. Kwa hivyo vipi wewe leo utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam au utasema nampenda na huku hufuati mwendo wake, hufuati mafunzo yake? Mbona mafunzo ya walimu wa dunia twayafuata? Mbona mafunzo ya daktari akikwambia kitu fulani kibaya usile, unakiacha moja kwa moja kwa sababu unaogopa. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam katukataza vingi tusivifanye, tunavijua hususan sisi wanawake, lakini bado wakaidi, bado tunataka kufanya. Tunashindana na nani? Wengi humsalia sana, lakini wako kinyume na mafunzo aliyotufunza. Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze, atujalie ni wale tunayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upendo wa kweli. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wama atakumur rasul fakhudhu wama naha ankum fantahu, anaokupeni Rasul sallallahu alaihi wasallam yachukueni, anaokufunzeni. Alitupa nini? Kwani kaacha mashamba tumerithi? La, ni mafunzo yake. Kwa hivyo alivyotupa tuvichukue, alivyotufunza tuvichukue, na alivyotukataza tuviache, havitufai, ni madhara kwetu. Weka uangalie kila alichokikataza usikifanye. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mengi katukataza fil Qur'an, na yote yana madhara, na aliyotuhimiza yote yana faida. Kwa hivyo fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam isiwe ni tu kumsalia, lakini na kufuata aliyotufunza. Je, tumefahamu hii amri ya Allah? Hii ni amri. Kwanza tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amri ya pili tumsikilize kwa yale aliyotufunza tuyachukue, na yale aliyotukataza tuyaache. Ni amri hizi. Tunavunja amri ya nani hapa tusipofanya inavyotakikana? Ila ya Allah. Sio tu ukipenda unamsalia, hupendi humsalii. La, ni ibada, ni amri. Kama ilivyokuwa sala na siyam na haj na zaka, basi na hii ni amri.
Sisemi ni faridha, lakini ni amri iliyokuwa kubwa sana, ni amri iliyokuwa itimizwe, sio tukipenda. Ni kama pale ulivyoambiwa umdhukuru Allah, tumdhukuru sana, dhikran kathira, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara 10. Ametuhimiza Allah tumdhukuru sana sana, dhikran kathira. Kwa hivyo na pia amri hii ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ni amri kama tulivyoamrishwa faridha zetu tuzifanye. Kila sala tunaona kwenye tahiyat lazima tunamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hal wewe utaswali usiisome tahiyat? Haiwezekani. Kwa hivyo haitoshi ile mara moja. Hii ni kwenye sala zote za faridha na za sunna, lazima tutamsalia. Basi na wakati mwingine pia tunataka tumkumbuke sana sana sana. Malaika wameumbwa kwa nuru, lakini nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa zaidi, yang'aa zaidi, ilong'arisha ulimwengu. Nuru yake iliumbwa mwanzo kabla ya yeye kuja. Yeye ni nuru na kitabu alichopewa ni nuru, na dini pia ya Kiislamu ni nuru. Kwa hivyo nuru zote hizi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuiweka nuru hii peke yake. Hakufundishwa yeye akasema basi nafundisha watu wangu wa nyumbani tu, la, lakini risala alipewa ya ulimwengu mzima. Waliokataa kuishika wamekataa tu, lakini yeye kaletwa ni rahma lilalamin, kwa walimwengu wote, kwa kila kilichoumbwa, basi yeye ni rahma. Lakini waliokataa kumfuata na waliokataa kumsikiliza, hasara ni kwao. Yeye hana hasara. Yeye bado alikuwa akiwapenda, akiwasemesha vizuri, akiwafunza kwa vizuri. Kaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufunza tabia njema na mapenzi na kupendana na kukaa pamoja, ikiwa aila wala sio aila moja. Kwa hivyo nuru yake initung'arishia maisha yetu duniani tunapomfahamu nani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuisome sira yake, maana mtu huwezi kumfahamu kama hujamuingia ukamsoma ukamjua tabia zake na mambo yake. Leo tuko tayari kuwajua wachezaji mpira, maekta, maactress, sijui watu gani, sijui wafalme gani, sijui makwini gani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hatutaki kusoma sira yake, historia yake, tukamjua, hasara kwetu. Ukimsalia mara moja, wewe unasaliwa mara 10 na malaika. Una dhiki, msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhiki zako zitaondoka. Mwenyezi Mungu atakufungulia njia, maana ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala huyu. Una maradhi yoyote, basi msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Una haja zozote, msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haja zako zitatimizwa. Una dhiki, una balaa zimekupata, una mtu anakufanyia mabaya, yote yanaondoka kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata kama unahisi huna yote hayo, na sijui kama mtu anakosa hata dhiki, basi pia ni wajib tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema ni ibada kwetu, ni ibada ambayo ina faida kweli kweli. We umesali sala yako ya faridha, lakini huna hakika imekubaliwa wala la. Umesali tahajjudi zako usiku, huna habari zimekubaliwa wala la. Umekwenda alhajj, huna habari imekubaliwa wala la. Lakini sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja ukimsalia, basi hakuna shaka imepita. We umeswaliwa mara 10, na dhiki nyingi zitakuondoka, maradhi mengi yatakuondoka, dhambi zako huenda zikafutwa kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huhitaji udhu wala wakati maalumu wala mahala maalumu wala uwe tohara. Fanya makazi yako na huku unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moyo unalainika na akili inafikiria mazuri. Lakini tukikosa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akili zetu zitajaa ushetani na uibilisi na balaa. Nyoyo zitachoka, akili zitachoka na mwili utachoka. Vipi utaishi upate mazuri na umemsahau kipenzi cha Mola Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekufunza mengi? Ametufunza Kusoma, ametufunza hikma, ametufunza mengi mengi mengi. Binadamu walikuwa kwenye kiza, walikuwa kwenye upotofu, kwenye ushirikina, kwenye dhulma na balaa nyingi kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipitia kwenye ujahilia, wanafanya mambo ambayo ya ajabu. Yeye kakataza yote hayo kwa risala aliyokuja nayo, aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hii halali, hii haramu akatufunza. Haya mazuri, haya mabaya akatufunza. Ni mwalimu aliyekuwa special kwetu. Leo vipi tunawasikiliza walimu wa dunia na mwalimu wetu kipenzi cha Allah hatutaki kumsikiliza kwa aliyotufunza? Tabia mbaya tumeipata wapi? Na mwalimu alikuwa na tabia nzuri. Kwa hivyo yeye kayakataza yote hayo kwa risala hii aliyopewa. Tuige tabia zake, mwendo wake, maisha yake. Lakini kama hatujamsoma, hatujaisoma risala tukaifahamu, vipi tutajua tabia zake? Vipi tutajua maisha yake aliyoishi ni vipi? Hakuwa tajiri, lakini kitajiri kimali, na Allah hakushindwa kumfanya tajiri, lakini alikuwa tajiri kinafsi, tajiri kiakili. Nani aliyekuwa hampendi? Hata hao makafiri walikuwa wanampenda, wanamjua anasema kweli, lakini ukaidi wao na ujinga wao tu uliowafanya wamkatae. Leo vipi angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni malaika kama walivyodai wengine waliokuwa kabila yetu? Tungemfahamu? La, hatusingeliweza kuishi naye na kumuiga mambo yake. Tusingeliweza kumuiga wala kufuata aliyotufunza. Alikuwa ni mbora kwenye kila jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna jambo bora sisi kama kuzidisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kulipa kwa yale aliyotufanyia, lakini basi tumsahau. Nasema na sala yake ni faida kwetu, si kwake. Binadamu anapitia mengi duniani, lakini akiwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mafunzo ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, basi mambo hukaa sawa. Hata dhiki akaiona ni raha, na raha akaiona ni raha zaidi. Mazito akayaona mapesi, maradhi akayaona si chochote, akawa radhi, akakubali, akawa yuko okay kwa lolote linalompitia, ajua yeye yuko na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ibada nzito kubwa yenye thawabu nyingi na msamaha kwa Mola na utatuzi wa kila matatizo ni salatu ala nabi. Ukishikamana nayo basi mengi mengi utayaona yakaa sawa. Maisha yako yatakuwa mazuri, nafsi yako itapoa, maradhi ya nyoyo yale mahasadi na manini yatatoka, maana utakuwa umemjaza Rasul sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yako. Huna time ya kuringa wala ya kudharau watu wala ya ubora wala ya chochote. Sio tu siku ya Ijumaa, lakini Ijumaa ni siku special. Usingoje Ijumaa mpaka Ijumaa, hujui kama utaipata Ijumaa nyingine. Lakini ni kila saa tunayoishi, kwa kila wakati tulionao. Wewe ukiwa wapinga maulidi au wasoma maulidi, haijahusu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio wale tu wanaosoma ndio wanaompenda, wasiosoma hawampendi. La, hizi ni ikhtilafu zetu sisi binadamu na hazina maana kwenye dini kabisa. Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu peke yake, hakijahusiana na hayo. Kwa hivyo wewe unayakubali, huyakubali maulidi, unasoma, husomi, lakini kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwako wewe na mimi ni ibada, lazima tuifanye. Hayo mengine tena ni sisi wenyewe na roho zetu basi. Hii ni ibada iliyolazimishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahakama za duniani uko namtafuta lawyer mzuri, wakili mzuri, jaji mzuri wa kupigania kesi yako. Ikiwa umedhulumiwa, ikiwa umedhulumu, yote watu huwa wanafanya. Wanahonga, wanatafuta kesi yao izimwe, wanatafuta msaada kwa lawyer. Na kesho siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye atakuwa kiombezi kwako wewe na mimi na mwingine anayenisikiliza. Vipi unamsahau leo? Vipi hutaki kumsalia leo?
Na yeye amesema mwenye kunisalia sana nitakuwa naye kesho yaumul qiyama, nitakuwa naye peponi. Tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate tabia zake, tusome maisha yake, tuwajue watoto wake, tujue wake zake, tujue vipi alipata tabu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuitangaza hii risala. Sana alipata tabu yeye na alokuwa nao. Leo mimi na wewe tunaweza kukaa vizuri masjid, kwenye holi, kwenye uwanja, tukazungumza kwa raha zetu. Hakuna mtu atakuja kutupiga wala kutunyanyasa wala kutuambia kitu. Lakini yeye alipitia mengi sababu sisi tupate hii raha tulionayo leo. Leo tumemsahau, tunawajua watu wa dunia, wakubwa wakubwa, fulani mkubwa, fulani mkubwa, fulani mkubwa. Nani mkubwa? Mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Kwa hivyo sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dawa kwetu, ni maliwazo kwetu, ni raha kwetu. Ndiye ambaye atatuombea kesho yaumul qiyama, hakuna mwingine atakayesimama isipokuwa yeye, akasema ya Allah, ummati, ummati, ummati. Kwa hivyo tuzidishe sana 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 salatu ala nabi kwa saa yote, kwa wakati wowote. Nasema tusiweke hisabu, unavyoweza wewe msalie. Walhamdulillahi rabbil alamin.